Vipi baba?
Fresh yake inakuwa ubaya ubwela, na leo ndo tulithibitishiwa maana ya ubaya ubwela.
Ubaya
Chiko tunamshukuru, sisi tuko naye pamoja, aendelee kuwapa tena tiketi familia yake.
Bwana.
Sasa ndugu yake akija anampa tiketi sana tukataa, hata kwenye hamasa aende nayo, kwa sababu watu waliochukua pale hata kutembea barabarani hawezi. Sisi tunatoka hapa tunaenda mpaka Mbagala, hapo tunazunguka. Tunaendelea hapo. Simba sio ya kumwacha, sio ya kumwacha vuvuzela, Simba sio ya kutuacha sisi. Simba sio ya kuacha kamati ya mbaya. Unatuachaje sisi hapo, una maana gani?
Wewe.
Chiko alichokamua kukifanya leo sisi tumekipenda na sisi tutamuonyesha maana ya ubaya ubwela. Hiyo mechi ya Jumapili aende akacheze tena na familia yake, awe tiketi tena. Ubaya ubwela.
Kwa hiyo maana yake Jumapili uendi tena.
Hatuendi hata Jumapili kwenye hamasa ataendelea na familia yake. Sisi ndio tumeamua ubaya ubwela.
Kama mlichelewa hapa hata kufika.
Bro, nimeamka saa 8, nimefika hapa saa 9 kamili. Nimefika hapa nimemkuta Chiko, namuuliza naambia tiketi anakuja kugawa Ahmed Ally. Tumeelewa hapo?
Ahmed Ally alipofika.
Alipofika Ahmed Ally anasema tiketi anazo Chiko, na kweli tumemwona tiketi kashika kwenye mfuko na nyingine anazo mkononi. Tumeelewa hapo? Sasa sisi anakuja kutupa taarifa gani?
Kwani utaratibu ulikuwaje mwanzo?
Utaratibu umeshatoka tokea kitambo. Tumeandikisha majina yetu kwenye matawi ambayo tumetoka. Tumeelewa? Lakini matokeo yake tumekuja hapa, yale majina ambayo sisi tumeandika hata hajafika popote, hana msaada wowote. Unaona bwana? Yaani ni kama vile tumeandikisha kwenye sensa tu. Msaada wetu ni kuhesabiwa kama tulikuwa wangapi basi. Watu wanaonyesha miamko, watu wametoka wengi sana, tumeacha kazi zetu.
Kwa hiyo kitu kinachokuuma ni kuto kupanda treni ya mwendokasi ama kuto kushuhudia tukio la uzinduzi wa jezi kule Mikumi.
Kitu kinachoniuma zaidi sio swala la kupanda mwendo kasi. Umeelewa hapo? Treni ya umeme ipo kila siku tunapanda. Sawa. Kitu ambacho kimetuma sisi zaidi mwamko, tumetoka nyumbani, tumefanya kila kitu, sawa. Tumejitolea kwa kila jambo. Tumetoka majumbani saa 8, tumewahi saa 9. Bora angetoa taarifa kwamba bwana, tiketi zinatolewa kwa watu ambao wanachaguliwa, kuliko tuandikishe majina yetu alafu tufike hapa mwisho wa siku tunakuja kuambia tiketi zimeisha.
Kwa hiyo walioenda maana ni walichaguliwa.
Yeye mwenyewe ndo kawachagua Chiko, si ndio alichoamua kutufanyia sisi wananchi huku? Na mimi yaani yeye ndo katuonyesha na ubaya ubwela.
Kwa hiyo maana yake ubaya ubwela.
Uhalisia wake ndio huu kwamba huu ni ubaya ubwela. Ila ile neno ubaya kaliondoa, yeye kaeka ubaya ubaya, ubaya, yeye kaeka ubaya ubaya, sio ubora. Yaani unapoongelea ubora ni burudani, yeye kaeka ubaya ubaya. Umeelewa? Yaani uongozi wamteua yule mtu, yaani ilibidi wafanye mazungumzo, ikiwezekana wamteue, wamtoe kabisa kwenye kile kitengo.
Kwanza sana.
Ametukwaza vibaya mno, ametukwaza sana. Tumeacha mambo yetu, tumeacha vitu vyetu vya msingi kwa ajili ya kumfuatilia, kwa ajili ya kufuatilia Simba, kwa ajili ya kwenda kushuhudia uzinduzi ndani ya Mikumi, lakini leo wameamua kutubwaga. Tuko hapa tunasubiria, hatuna la msingi. Watu wengine tunahamasishana tuchukue Costa, lakini kwa jinsi na sisi tulivyoamua ubaya ubaya kama walioamua yeye, hatuendi. Yes, kaamua ubaya ubaya, na hiyo safari ya uko Mikumi aende na familia yake, Jumapili pia wenyewe. Na kwenye hamasa uko Mbagala kwenda kumaliza hamasa, aende na familia yake, na Simba Day amalize yeye tena. Sisi tutasubiria mechi za ligi na mechi za kimataifa.
Sawa. Anasema tu uzima dawa bwana. Ngoja nizungumze na Faza hapa ambaye yupo nyuma, kiongozi, heshima yako.
Mahalo mimi naitwa maarufu Moto Moto ambapo naam.
Kwa jina unaitwa nani?
Sisi bwana tumeumia. Sisi ni wanachama wengine, sisi sio mashabiki. Toka enzi hizo sisi tunapenda Simba toka tumboni kwa mama zetu, na hii hamasa imewagusa watu wengi kulingana na kauli ya mwisho ya Ahmed Ally. Unajua sisi watu wa Simba, naam, tumeitika kutokana na yeye alichokuwa ananadi kwenye media kwamba vaa jezi njooni, lakini leo hii watu wamevaa jezi, wamempa tiketi Chiko, alafu wao wenyewe wamekuja dakika za mwisho ili wanajua kabisa balaa litakayotokea ni balaa kubwa.
Tumeitika kweli kabisa.
Lakini sisi watu wa Simba au wanachama wa Simba ni watu wenye akili. Kama angekuwa watu wale wa upande huo humu ndani sasa hivi vioo vingevunjika na ugomvi wake ungekuwa mkubwa na matokeo yake ingekuwa mambo mazito sana, gharama yake kulipa.
Sio, unanielewa? Lakini leo wamempa tiketi mtu asiyekuwa na upeo wa kukaa hata mjumbe wa nyumba kumi hawezi.
Sio kama mlikuja watu wengi labda tofauti na matarajio yao.
Okay, najibu swala hilo, kuja watu wengi ni kutokana na wao wenyewe walivyoweza kuongea. Sisi watu wa Simba usituambie swala la bure. Sisi ni watu wenye hela. Wao wangesema tu kwamba bana, kila mtu ajitegemee kwenye kununua tiketi. Sisi sio Yanga bana wanaoingizwa uwanjani bure bure. Sisi ni watu wa mpira. Sasa leo mabewa wenyewe wanasema mara amejaa, itangulie hiyo iende nyingine, nani anaweza akafanya kazi hiyo? Sisi tumekuja hapa toka saa 9, tuliowahi sisi hatujapata nafasi sisi toka saa 9 tupo hapa, mimi na ndugu yangu hapa toka saa 9 na tumeingia hapa sisi saa 9, lakini hatukuweza kupata hiyo tiketi ya kuingia kutokana na ubinafsi uliokuwepo wa bwana huyo aliyopewa tiketi.
Tangu saa 9 faza hapa.
Ubinafsi huo yeye anachukua ubinafsi uliokuwepo, yule kaja na mama zake ndio alikuwa na hapa tiketi, lakini tuliokuwa watu wa kushangilia mpira au watu wa mpira, sisi hatukupewa tiketi.
Kwa nini unasema binafsi?
Hiyo jambo limetuingia kwa sababu sisi ile mvua ile jua mkoani wapi, sisi tunakwenda.
Sasa ubaya ubwela mbona imeanza kuwa mapema hivi?
Ubaya huu umerudi kwa upande wake. Mo hana ubaya, alichokitoa alichoona kwamba ana takwimu iliyokuwepo hapa kwamba yeye katoa hiki, wao ndio wamenadi ovyo. Ninavyoona mimi kiakili, Mo amesema bana bewa 4 au bewa 3 zinatosha watu wangapi? Sasa kama ulikuwa umetoa tiketi hizo, wangewapa wale watu ambao kule kule kwenye matawi walikoweza kunadi, lakini ukinadi kwenye media bana, njooni na mvae jezi tena ya M-Pesa, hebu angalia hapa nani asiyovaa, lakini watu wamevaa, matokeo yake tiketi hizo wanafanya wapenzi wao kuwapa. Sisi ni wao ndio
Anaitwa
nani? Chiko. Sisi naona bana, mimi mlungu akosa kuchungulia au kujua. Mimi najua yote, sisi tunamuona kabisa kwetu. Sasa wewe ni wafika mesi ya 9, anakosaje mimi kuniona niotangulia? Na utaratibu wao wamesema tukae foleni, na anakuja anasema tiketi mtagawe itakapoishia ndipo hapo. Sasa kwa nini wasiseme toka hapo awali kwa bwana msije wengi, tiketi zimeshaisha?
Ndio. Naona hapa mmekuwa mna organize kukodisha gari na kuweza kwenda Morogoro kwa ajili ya
Mimi sitoi hela yangu kwa upumbavu kama huu, mimi sitoi hela yangu kwa sababu mimi najitambua vizuri. Kwa nini nitoe hela? Wale walikwenda free kwa Mo katoa hela, katoa Mo, katoa Francis Magori, katoa Mo. Kwa sisi wote ni watu wa Mo hapa. Angalia jezi tulizovaa zote zimeandikwa Mo. Sasa lazima sisi Mo hatujali na sisi tunamjali, ndio maana tumeitikia
Ubaya ubwela.
Mo hana dawa, ila kuna watu ndio wanaomchafua. Kuna watu wanaomchafua Mo, lakini Mo hana ubaya. Na kama angelikuwepo na hivi pia ameliona, lazima hapo pangetoa kauli kusema bwana, ongezeni mabehewa hayo haraka sana. Lazima angetoa. Isipokuwa Mo kweli ni mtu wa mambo mengi, sio kama hao wenzetu wanavyokwenda basi wana maamuzi hapo hapo.
Mshaachwa, mmeshindwa kwenda kushuhudia tukio na umesema kama hivyo uende. Kitu gani ambacho unaweza kuwashauri sasa kwa wakati mwingine?
Wanashaurika hao. Alisema Mwalimu Nyerere, mmeniita Musa sawa, mmeniita Mchonga sawa, haambiliki mimi mmenieleza nini? Hawaambiliki.
Wakina nani hao?
Sio hao kina Ahmed Ali na wenzake na kina Chiko. Wao wanaambilika hao kina Magoli. Wanatudanganya hivi sasa wakati mtihani bado. Sasa ubaya kama ubaya, na sisi tukijihamasisha hatuingii uwanjani.
Ameongea siku gani Simba Day?
Siku yote ile, mechi zote tu. Wanafikiri hata hao wasiotokea hapa.
Kuingia na dabi na mziki ule wa mwananchi.
Upumbavu kama hao nani anakuwa na imani?
Tisa tena nini?
Wale tisa nani? Wale tisa nani? Ni hata sio tisa, wapiga hata 50 sawa. Kwa sababu wao ndio wanaofaidika katika kuumia, haumii kiongozi, haumii nani. Wanaoumia katika mpira ni mashabiki, ni wanachama, ndio warefu wa mpira. Wao wanatembelea mawebsite kwa hela zetu sisi. Tunajibana kula unyama sisi, tunakula mlenda, tunafidia, tunaweka vocha, tunapata MB kuangalia, tunakwenda taifa sisi. Wao wanapata starehe na wao wanawekeza kwenye mageti makubwa. Lakini sisi tunazidi kuumia kama hivi, tunanusurika na nini hapa unavyofikiria? Sisi tunaumia, ila wao hawajui. Na sio hawajui, wao wanafanya makusudi.
Ndio.
Kwa umri wako faza yangu, ulishawahi kupanda treni hili la umeme South Africa?
Mimi nimepanda South Africa. Naam.
Lakini hapa mara ya kwanza bila shaka ulitaka upande kwa niaba ya Simba,
Mimi ndio mlevi namba moja toka tumboni kwa mamangu, napenda Simba. Na miaka 60 sasa hivi.
Yeah?
Na miaka 60. Mimi mlevi kweli wa Simba Sports. Ila watu sio watu wa kuparuka paruka sana sisi.
Kukosea sana.
Yule amebora alivyoingia pale, kama ingelikuwa mimi mwenyewe nimefanya kumsaidia, lakini nimejilaumu kwa nini nisingechana hata suruali yake ili ashindwe kwenda. Na ujumbe huu umfikie kweli, watu wameumia, asipite hapo mtaani, watu wamekasirika kweli, Asipite hapo mtaani.
Asipite. Ahmed Ally.
Sasa watu wanachukia wana katikati wapumbavu wanaenda hao ndio washangiliaji. Hao ndio washangiliaji. Ukisikia Simba Simba ndio hawa, sio wale waliokwenda.
Ndio hao, bora.
Sio tunaumia ndugu yangu, sio shida hii ya kupoteza muda mwingi sana. Sio yangu ni hayo tu. Labda ongee bwana huyu.
Okay.
Shombo zake.
Wangekodi tena.